Safi, mambo fresh kabisa,
Uko vizuri? Nimefurahi yani kuona shabiki anatoka yani akiwa na amani.
amani tele. Kutoka na timu yetu leo wachezaji kama aina watatu hawapo, lakini game tumecheza vizuri. Draw pale, mechi inaenda kuanza upya kule South Africa. Mimi naamini napita, sina 300%.
Unaamini kabisa unakwenda nusu finali?
Sio 100%, 300% napita,
300%. Nini ambacho umekiona katika timu yako mpaka unasema kwamba 300% kwamba unakwenda kupita kule kwao?
sababu timu ina wachezaji kama Pacome, Aucho, yao yao hawapo, lakini timu imecheza vizuri na imetulia kabisa. Mimi ni jambo la kuwapongeza wachezaji wote na viongozi. Mimi nadhani tupo pamoja, kule tunaenda kufanya vizuri.
Huwa dai wachezaji.
Si wadai chochote na wao wanidai. Yaani tumemalizana vizuri, mechi wamecheza fresh kabisa. Mimi sijategemea. Nilikuwa naogopa, najua tunafungwa.
Ukutegemea hiyo.
Lakini kama tumepata, yani kama tumeshinda vile. Kutoka na wale wachezaji wetu muhimu wote tulikuwa tuna nini? Tulikuwa hatuna kabisa, yani tuna wasiwasi, lakini mechi imetulia na hatujategemea tulichokiona. Sasa tunawashukuru wachezaji, hatuwadai chochote kwa kweli.
Umeonaje Mamelodi baada ya kucheza nao leo?
Wa kawaida sana. Mimi kule naenda kupata matokeo.
Wa kawaida sana.
Wa kawaida sana, wana jina lakini mimi napata matokeo kule. Yani kwamba kama wachezaji wangu wote wangekuwa tima, wote wako vizuri, mimi ningepasua hata tatu wale.
Kwa vile ambavyo mnasemaga kwamba mna kikosi kipana na bora, sio, lakini wasipokuwa wachezaji fulani basi matokeo hayapatikani.
Leo wameona kikosi kipana umuhimu wake, leo wameona. Yale maneno sio kwamba tunaongopa, tunasema kweli. Yani kikosi kipana leo kimeonekana maana yake leo. Hawapo wachezaji watatu lakini watu wamerecover na fresh tu. Hatuna shida.
Kila la heri huko South Africa.
Mungu afanye wepesi inshallah.
Sogeni hapa basi warembo. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko vizuri? Mzuri mashallah.
Asante.
Na umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Christina.
Christina. Chama lako umelionaje huko?
Poa.
Suluhu bila kufungana.
Safi kabisa.
Bila bila.
Tunaenda kushinda.
Christina kamaliza anasema wao wanakwenda kushinda. Mambo mzima.
Poa. Nzima.
Unaitwa nani?
Farida.
Farida, umependeza mashallah, mtoto mzuri.
Asante.
Farida, umeonaje chama lako hapo?
Mpira umecheza vizuri, Yanga imecheza mno.
Mmecheza mno. Nini kilichowafanya sasa msiwafunge hao uwanja wa nyumbani hapa?
Imecheza. Mpira ni matokeo, kwa hata hivyo tumeridhika, tutafunga, tukiwafuata tutawafunga inshallah.
Umependa kitu gani leo katika mchezo huu?
Nimependa ni kwanza Aziz Ki magoli aliyo yakosa ni mengi, ikiwa inatupa mshamsha, yani tuko vizuri.
Baada ya kuwaona Mamelodi mcheza nao leo, umeiona ni timu ya namna gani?
Ya kawaida sana. Kwa sababu wachezaji wetu wengine bado hawajacheza, kwa hiyo Mamelodi ya kawaida sana.
Kwema.
Kwema.
Mbona kama kinyonge sana?
Sio kinyonge, ni uchovu tu, tumepigwa mabomu ya machozi hapo nje, tumeingia kwa shida sana. Lakini timu yetu imecheza vizuri na tuna imani na timu yetu. Kikosi kimecheza kama timu, hatuna unyonge na wachezaji wetu. Tuna furaha ya kutoa suluhu kuliko kufungwa. Tuna imani bado tutakwenda final. Tutaenda kushinda huko tuliko kwa sababu wachezaji wetu wengi.
Final gani mnakwenda? Final ipi?
Nusu. Tunaenda nusu finali.
Final. Kwani Mamelodi umewaonaje baada ya kucheza nao leo?
Mamelodi wa kawaida tu kutokana na wachezaji wetu tuliokuwa nao, isipokuwa tu maneno maneno ya watu ya mtaani, lakini wanacheza vizuri, lakini uwezo waliokuwa nao hauzidi timu yetu ya Yanga.
Kwa hiyo Yanga iko juu zaidi ya Mamelodi Sundowns.
Yanga iko juu kwa sababu tuna wachezaji wetu muhimu tumewakosa kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo Yanga iko juu kuliko Mamelodi. Ndiyo.
Kwa hiyo sasa vile mnavyosemaga mna kikosi kipana na bora, sio kweli, ila wasipokuwepo wachezaji fulani mambo hayapatikani vizuri.
Wachezaji waliokosekana leo ni muhimu kwa timu, lakini leo unaona timu ilivyocheza vizuri. Huyo Diarra pamoja na wachezaji wengine wamecheza vizuri. Hatujatoka kinyonge, ila mimi nimechoka tu uchovu wa mabomu ya hapo nje tuliopigwa, bado macho yananiuma.
Pole sana.
Asante.
Vipi?
Poa vipi?
Fresh. Naona nafurahi sana, eh?
Hapana, matokeo hajanifurahisha.
Hujafurahishwa?
Ya, kwa kuwa kwenye game tumemkosa Pacome yao na Khalid Aucho, lakini na imani tutakavyoenda bondeni tutaenda kuzima mapiano, tutawekea singeli, watacheza tu.
Mnakwenda kuzima mapiano mnaweka singeli.
Singeli watacheza tu. Kwa mziki tulioonyesha hapa kidogo kwenye kushambulia walikosa umakini, lakini tungekuwa tuna mtu kama Zouzoua. Najua Zouzoua ni mtu ambaye anatumia akili sana. Mzize leo kapata nafasi nyingi, alafu kwa hiyo naipenda Yanga.
Endelea kuipenda Yanga.
Na bondeni tutaenda kuzima mapiano, tutahakikisha singeli zitaimbwa.
Kwani umeona kitu gani kwa Mamelodi leo?
Mamelodi ni timu ya kawaida, sio kama tulivyokuwa tunaambiwa kwenye media.
Kumbe.
Ya, Mamelodi ni timu ya kawaida, ni timu kama ilivyo EF. EF akichezaga na sisi Anachezaga mpira mkubwa sana, lakini Mamelodi ni wa kawaida kushinda kitu chochote. Nina imani bondeni atoki mtu.
Utampasua vibaya vibaya.
Atakula moja kama sio moja mbili. Yaani kama sio moja mbili, nisikilize mimi. Leo nimeumia. Yaani nimeumia kweli kwa matokeo haya. Siwezi kuwa na furaha. Na hata nikirudi nyumbani sasa hivi naenda kuambia nini?
Huna cha kuambia.
Sina cha kuambia.
Suluhu sasa, ungefungwa ingekuwaje?
Shida suluhu. Ninachoumia ni suluhu. Ilibidi hapa tuwakande, tukienda kwao twende tukazulule tu tukacheze.
Kwa huna imani ya kwenda kufanya vizuri kwao.
Kwao na wachezaji wangu watakuwa tayari wapo nani? Wapo fiti. Na imani yao watakuwa fiti. Pacome Zouzoua atakuwa fiti, Khalid Aucho atakuwa fiti. Wale haki ya Mungu, mimi kwetu Morogoro.
Bwana vibe unalishuhudia hilo, wananchi Yanga wanaamsha kweli kweli baada ya kupata suluhu dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka kule Afrika Kusini katika mchezo wa mkondo wa kwanza robo finali ligi ya mabingwa Afrika ambao umechezwa majira ya saa 3 usiku hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Unaona shangwe limekuwa ni kubwa kweli kweli kwa mashabiki wa Yanga Sports Club. Kila mmoja anatoka na vibe, wanaamini ya kwamba kule wakifika Afrika Kusini basi watakwenda kufanya vizuri, na ndicho ambacho tunakishuhudia kwa mashabiki wa Yanga, wanaondoka wakiwa na amani na shangwe ni kubwa kweli kweli. Unaona hapo mtazamaji wa Mpenja TV anakuambia bila bila. We bwana.
Sisi ndo Yanga. Sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwani, hatuna kazi mbovu. Yaani ukishikondoa tunakuweka, ukijikuta namna gani sisi tunakuchomeka. Yaani hatushindagi kitu. Sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwani.
Sasa leo hamjamchomeka lakini Mamelodi.
Sawa, lakini walikuwa wanajua wao sisi tunafungwa. Sisi hatufungwi. Sisi wenzako ndo kawaida yetu. Eka hapa, eka pale, tia kule.
Umemaliza kazi bwana. Mna raha.
Na la suluhu ilikuwepo kwa sababu na timu nayo tuliocheza nayo national team ya South Africa, dada, so poa kucheza na timu yetu.
Suluhu imewapa raha.
Clement Mzize anamiliki mpira ndani ya kina Mokoena, anapiga pasi zinaonekana. Kila kwa kumpongeza namshukuru Muda Day. Muda Day kaonyesha kazi yake na tumpe hongera yake. Mpira kamiliki, katoa pasi za uhakika, hatuna tunachomdai.
Nakubali, nakubali.
Muda Day respect sana brother.
Imefana.
Imefana.
Imani yako ikoje katika mchezo wa mkondo wa pili?
Imani ya mkondo wa pili, yote kwa yote tumwachie kocha.
Wasamani.
Wachezaji tuwaombe wajipange vizuri, ila kikubwa tunachoshukuru kwa sababu kwa mechi hii tumepoteza wachezaji muhimu watatu na ni wa muhimu kweli.
Sisi hatuna nyumbani, hatuna ugenini. Nimesahau salamu.
Kuna Pacome, Kwasi na Khalid Aucho.
Kweli kabisa.
Na hata kocha wao kipindi anakuja hapa anahojiwa, hao wachezaji ambao tumewakosa leo ndio aliokuwa anaogopa katika timu ambayo anakutana nayo. Alimtaja Aucho, alisema ni midfield mzuri, kiungo mzuri. Alimtaja Pacome pia akasema Kwasi ni mchezaji mwenye spidi na ni mchezaji anayetumia akili pasipo na nguvu. Kwa ndio hivyo, mechi ijayo tutakuwa fiti, tutatimia first 11 yetu. Wataona leo wamecheza na Gwede, mechi ijayo watakutana na Pacome. Bleach zitaongezeka dada.
Kwani Gwede, mbona Gwede sasa?
Bleach ilikuwa moja leo. Tumefeli, bleach ilikuwa moja. Ila lakini kule bleach ziwe tatu.
Zibize nyingi.
Kwasi hana bleach, hayupo pale. Pacome mwenyewe ndo mwenye bleach yake. Sasa tunashindaje bila bleach dada? Hii
Kwa Pacome akiwepo ndo mnashinda, asipokuwepo mambo ndo kama hivi.
haijalishi hivyo. Inategemea na timu tunayocheza nayo. Lakini kumwona Yanga yoyote aweza akasimama akasema kwamba eti ailaumu Yanga au aiponde Yanga. Tutasimama kibingwa na tutasherehekea kibingwa. Yanga daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko. Nakubali.
We bwana, utaishiwa pumzi.
Za size dada.
Salama kwema.
Kaishia. Kwema niambie.
Vuvuzela inapulizika safi kabisa.
Ndugu yangu. Kwanza huko nyumbani nina shida.
Mbona hapa sauti ndogo, vuvuzela umepuliza vizuri.
Niliwaahidi tunashinda goli 3.
Shida gani?
Na kuna hela niliwaahidi. Sasa huko ameshapiga simu mpaka dakika simu 3 sijapokea.
Wewe unaipeleka hela.
Leo siendi kulala nyumbani.
Uendi kulala nyumbani? Unaenda kulala wapi?
Siwezi kulala nyumbani. Lazima nikatafute pa kulala kwa sababu gani nitasumbuliwa sana.
Uliahidi shilingi ngapi?
20,000.
20,000. Kwa hiyo unaibania yani.
Acha nibanie kwa sababu sijafungwa. Nimetoka sare. Ningefungwa ningewapa. Nimetoka sare na kutoka nao mfukoni mwangu.
Matumaini yako yakoje katika mchezo wa mkondo wa pili kule Afrika Kusini?
Matumaini yangu mimi kwa mchezo wa mkondo wa pili kwao South. Kipigo kitaendelea dada.
Itaendelea kwani leo kuna kipigo kimefanyika hapa?
Hapa hakuna kipigo. Nakumbuka kabla ya mechi nyuma kilitokea nini? Kabla ya mechi hii. Sawa.
Yaani kwamba Simba na Ahly
Kuna vikwazo vidogo vidogo. Sawa. Kuna vikwazo vidogo vidogo vimetukwamisha leo.
ambavyo ni vipi?
Sawa. Kama wachezaji kuumwa. Sawa.
Si mna kikosi kipana na bora? Siku zote huwa mnasema au?
Sawa, kikosi kipana kinaendana na kazi uliyoifanya. Kazi yetu leo tuliifanya ile inatutosha. Kwao tunaenda kuwaadhibu.
Kila la heri.
Nashukuru.
Mwananchi vipi?
Salama za kwako.
Cheka sana.
Mimi acha nifurahi.
Umefurahi Mamelodi.
Tumechukua matokeo na tumeyapokea kwa sababu that is football. Huu ndo mpira wa miguu. Kila matokeo yanapokuja unapokea. Ila tutajipanga. Tutajipanga. Na wao wenyewe wanajua.
Nini kimezuia kushinda hapa nyumbani?
Obvious hatukupata ile best 11 yetu cha kwanza. Alafu cha pili, kwa hichi ambacho tulichokicheza leo, ni msifu sana Gamondi, pia nipeleke shukrani kwa wachezaji wamepambana. Kwa sababu tumeona spirit yao, tumeona zile nguvu wamejitoa. Kwa sababu tumecheza na timu kubwa barani Afrika, sio timu ndogo. Kwa hichi tulichokipata nimepokea na nakifurahia. Ila kwao tunaenda kucheza dakika 90 za pili. Chochote kinawezekana.
Kila la heri.
Asante sana.
Vipi?